Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Of course bado tuko Kahama, mchongo mzima ni issue ya Zuchu na Rayvanny wakifanya yao pale tarehe 29 siku ya Jumamosi, na tumetembea kidogo, tuko nje ya Kahama kidogo. Hii sehemu inaitwa Kagongwa na nimekutana na wanangu wa BODABODA hapa, nikaona hamna, lazima niruke nao nipige nao story mbili tatu kuhusiana na huu mchongo wanaofahamu. Mambo vipi mwana?
Haya, fresh na kwaje?
Uko good?
Kama kawaida.
Hapa panaitwa vipi ile?
Hapa ndo panaitwa Kagongo hapa hivi.
Kagongwa.
Yeah.
Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Nabii Elia.
Nabii Elia.
Alimaarufu BODABODA Kagongo hapa.
Nabii Elia.
Yeah.
Jina lako ni Elia au Nabii Elia?
Nabii Elia.
Ndio jina ambalo baba na mama mkubless.
Ndio.
Ndugu yangu noma sana. Bana, Kagongwa kwanza sifa yake kubwa hapa mjini Kagongwa ni ipi?
Hapa sifa yake hapa, yani sisi tuna mchele mwingi wa kutosha. Watu wanakuja mbalimbali kutoka Uganda, wanatoka huko Mbeya, Lindi, Mtwara. Unaona? Sisi hapa yani tunajishughulisha na kilimo kwa sana.
Shukrani sana. Mimi bana nimeshangaa kitu kimoja, huku BODABODA nyingi ni chapa fulani hivi ambayo sio BODABODA zile nyepesi nyepesi, ni ngumu sana. Inakuwaje? Kwa nini mnanunua BODABODA ngumu ngumu yani? Sifa kubwa ni nini?
Da, huku kwanza vumbi. Vumbi sana asilimia kubwa huku. Alafu isitoshe kwamba hapa mtaa Kagongo huu kuna mabonde mengi sana.
Bonde ni mengi.
Njia mbovu.
Bana tusende mbali. Mchongo wa Rayvanny na Zuchu siku ya tarehe 29 umeusikia?
Ndio.
Vipi utaibuka kama?
Yaani mimi ndo wa kwanza.
Ah? Wewe utamfuata nani pale kati ya Zuchu na Rayvanny?
Nitamfuata Rayvanny kwanza.
Vanny Boy.
Yeah.
Goma lake lipi unalikubali sana kutoka kwa Rayvanny?
Ah, give me that.
Eh?
Give me that.
Hebu tuende kidogo.
Ah, kulimba tena.
Give me that.
Ah. Sasa mwanetu hapa sasa.
Oh, wanangu ni aje?
Shwari kwema.
Uko good?
Kwa fresh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Majuto.
Naam?
Naitwa Majuto.
Majuto.
Eh.
Niambie mzee wangu, harakati za Kagongwa zinasemaje?
Harakati za hapa zinaendelea vizuri sana.
Au sio?
Eh.
Rayvanny na Zuchu mchongo tarehe 29 unaibuka?
Sasa Rayvanny anatisha, sio siri.
Nani pale utamfuata?
Yaani nitafuata Rayvanny wa kwanza mimi.
Zuchu vipi?
Yaani fresh mwana.
Zuchu nyimbo zake unazifuatilia?
Nazijua mno, lakini kwa Rayvanny hawezi akafikia.
Au sio?
Yule mtoto wa mayai yule.
Nakubali.
Hamna shida kabisa.
Kuna wana wengi sana maeneo ya Kagongo, of course, wengine hawauko. Mzee wangu mambo vipi?
Eh bana, baridi mwanangu.
Mimi nakushikia mic inatosha mzee.
Eh bana, guda.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasma Ujanje Kesi kwale wale mzee kuwalambisha. Nasma Ujanje Kesi kwale wa mzee kuwalambisha.
Nasma Ujanja.
Yeah.
Wewe unafanya harakati gani Kagongo?
Mimi niko hapa road parking hapa. Nahusika na mambo ya magari.
Kwa magari.
Yeah, mimi ni engineer yani.
Umeusikia mchongo wa Rayvanny, mchongo wa Zuchu?
Eh bana, mimi ndo nausikia sasa hivi. Nimetoka bush kidogo. Yeah, ndo nausikia sasa hivi kama ni habari Rayvanny mimi namkubali sana. Kwanza nimekutana naye da nini fresh yani.
Van Boy.
Yeah.
Ukutana na Daki vipi? Mbona unatupanga mzee wangu?
Sikiliza nikwambie. Wasikia, nimekutana naye sehemu fulani na nili hapa COSOTA. Unaijua COSOTA, baraza la wasanii? Nimekutana naye pale external. Pale COSOTA pale.
Ikawaje?
Tumepeana hai nini fresh nini yani.
Bana akakupa hai sana.
Guda maana ila sema nini alinibania kupiga na nini self moja. Akaniambia oh, sura yangu si nini naumwa kidogo nini. Nikamwambia sikiliza nikwambie. Haya maself tu nini fresh na mangu na mimi kidogo nionekane mabushi huku.
Kwa hiyo neno lako moja sasa kwa Rayvanny sasa na self alikubania.
Sikiliza nikwambie kitu. Rayvanny nini? Mimi namkubali sana yani. Ila ni kivile. Yaani kivile mziki wake nini unakubalika sana.
Au sio?
Aendelee
Unaweza kutupigia mistari yake miwili mitatu ya ngoma unayokubali kutoka kwa Rayvanny?
labda ya kwangu mwenyewe.
Ah, nawe msanii tena.
Yeah.
Mzee wangu una vipaji. Sema niko na wana wengi sana Kagongwa. Washikaji ni wengi sana hapa. Bana ni mchicha tena.
Mchicha.
Unaitwa mchicha?
Naitwa Mchicha. Mboga za pasta.
Eh?
Aka mboga ya pasta.
Hebu nipe kwanza majina yako kamili kabla tuende kwenye mchicha.
Naitwa Hamisi aka Mchicha.
Hiyo mchicha ilikuja kuja vipi mzee wangu?
Bana baada ya kukaa hapa nikaitwa jina la Mchicha.
Hapa raia wakasema tukubless mchicha.
Mtu yote ananijua mimi naitwa Mchicha. Ni kweli sio kweli?
Huyu jamaa ni mchicha kwa hiyo. Sababu ya kumuita mchicha?
Alikuwa anafanya kazi ya hoteli.
Ulikuwa unafanya kazi hotelini?
Au muongo huyu?
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka kupata jina la mchicha?
Ah, mitikasi tu katika maisha, unaona?
Tusende mbali, tusende mbali. Show ya tarehe 29 Jumamosi pale kwenye uwanja wa Halmashauri utaibuka?
Kama mimi nitafika tu.
Lengo lako kubwa ni kumuona msanii gani pale?
Nitamwona Vanny Boy Boy. Wote wote Vanny Boy mzee wa Tandale, mimi lazima nifike.
Mzee wangu unanichanganya mafaili Vanny Boy wa Tandale tena.
Mzee wa Tandale, mwaga maji kama kambale.
Ah, umeleta huko uongo. Bana umetisha mzee wangu, njoo tumalize, njoo tumalize. Mambo ni aje?
Shwari kama kawaida.
Good.
Fulu.
Unaitwa nani?
Frenki.
Frank nani?
Zagalino.
Maarufu kama nani hapa Kagongwa?
Kama Dogo Ninja.
Uko form ngapi mzee wangu?
Ah, siko form ngapi, mimi napiga kazi hapa mjini.
Kazi gani hapa Kagongwa unashughulika nayo?
Bajaji.
Bajaji.
Ndio.
Niambie mchongo tarehe 29 Jumamosi.
Lazima twende hiyo baba.
Nani ni msanii wako ambaye of course umemtolea macho mawili?
Ah, ni Vanny Boy, Vanny Boy, Vanny Boy hapo.
Van Boy.
Eh, kama kawaida lei lei hapo.
Eh bana, ndugu yangu mimi naona kabisa hapa Kagongwa Rayvanny ame take over kwa sababu kila mtu naye muoji anasema anahitaji kumuona Rayvanny. So tarehe 29 hiyo hapo hiyo Rayvanny katika uwanja wa Halmashauri. Global TV tuna sign out hivyo, lakini tuko Kagongwa still.
Kunapokucha asubuhi, nahakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora.